Mahakama itatoa uamuzi siku ya Ijumaa iwapo mwanahabari Dennis Itumbi ataendelea na kesi yake dhidi ya waziri wa usalama Fred Matiang'i. Itumbi anadai kuwa Matiang'i alifuja pesa za umma alipokuwa katika wizara ya elimu katika ununuzi wa shamba la Ruaraka hapa Nairobi. Itumbi anadai kuwa ana ushahidi wa kutosha kuhusu kesi hiyo. Hata hivyo, jaji wa mahakama ya juu Douglas Ogoti amemtaka Itumbi kuthibitisha kuwa hoja zake zinafikia viwango vya kisheria kabla ya kukubali kumshtaki waziri Matiang'i.
Now, Mr. Itumbi, I don't want to confuse you so much.
I had,
Eh?
yeah.
This is you want the respondents to be charged for an offense under SECA.
Yes, Your Honor.
I've seen 3 counts under SECA and 1 count under the Penal Code. Just to assist you again, because in case it reaches the place of serving summons, you've got to demonstrate to this court that you have sufficient evidence. And in proving offenses, you need witness statements.
Yes, Your Honor. Right to say, Your Honor, I obtained the documents from public offices, subject
Obtained the documents,
from public offices,
public officers,
subject to Article 35 of the Constitution on access to information.
article
35 on access to information.
on
Access to information.
to information. Just make things easy. Where is that request?
4.
For information, Article 35. Where is the request?
Your Honor, as I said, I assess that.
Where is the request? You know, we are dealing with the legal issues.
No, I understand.
Hakuna mambo ya facts hapa. Legal threshold.